Kuna vitu ambavyo mjomba lazima uvijue, hakuna jinsi. Ngoja nisogee karibu. Lazima uvijue mjomba, lazima ujue unatengeneza vipi hela mjomba, eh? Just imagine yourself, kila siku tunatumia hela kila siku. Je, tunaingiza kila siku? Hilo ndo swali lazima ujiulize. Nafanya fanya vipi ili niingize kila siku? Navyotumia shilingi 10 basi niingize shilingi 10, shilingi 50, shilingi 50. Lazima ujue, eh? La sivyo inakuwa ngumu sana kutoboa, inakuwa ngumu mno. Lazima tuwe na machale ya kuona, ya kuchunguza, kujua kwamba pale kuna shida fulani pale, nikiweka pale bagia zangu sikai, nikichoma pale vitumbua vyangu pale vikai, chapati pale zinakimbia, kutokana na watu ni wengi, alafu hawajui wakale wapi, wanarudi usiku, wote wanapita hapa majumbani kwao too late, saa 1 wanapita. Je, wataenda kula nyumbani kupika? Hawawezi. Hapa niwekee chapati hapa. Ukishaanza kupata vitu hivyo, kuanza kujua, inakuwa ni rahisi sana wewe kuanza kutoboa. Kwa hiyo lazima ujifunze hivyo vitu, eh? Lazima akili yako uiweke kwenye kuangalia angalia kuna nini kinaeleaelea, kuna nafasi gani, kuna opportunity gani ya kufanya, then unaziba ile opportunity. Hizo ndizo njia mojawapo za kuweza kuanza kutoboa. Mimi wewe, tujifunze, tufanyie kazi, tuweze kusonga mbele. Sawa mjomba? Ivan the Don as usual, endelea kuangalia video zangu. Kama huja subscribe, subscribe, share na wengine, usiwe mchoyo, share nondo na wengine. Bye.